Flora, unajua mama yako amekuwa kichaa. Unaelewa hilo? Unajua vitu mama anavyoongea ni sawa na vya mtu ambaye asiyekuwa huku duniani. Anataka kujiua. Mimi nimejidai pale kumjibu kiukali, lakini naona mama kichwa yake haiko vizuri kabisa. Dada yangu, huyu mama tutampoteza. Kumweka mbali na sisi ni sawa na kumpoteza. Hebu tubadilishe namna ambavyo tunavyoishi naye. La sivyo, dada yangu, nakwambia tena, hivi vitu anavyoviongea havitomtoka kichwani. Ndio maana nimepita hapo ofisini nikwambie, badilika unavyomtreat mama huko nyumbani. Unajua Rosie, wakati mwingine nashindwa kukuelewa kabisa mdogo wangu. Mimi nibadilike ninavyomtreat mama? Mimi namtreat vipi mama? Mama anajitreat mwenyewe. Mimi naongeaga? Sikiliza nikwambie Rosie, kama anataka kuwa kichaa, mimi sitokuwa sababu ya katika maisha yake ya yeye kuwa kichaa. Mama mwenyewe alijichagulia maisha hayo alipoamua kucheza na maisha ya watu. Na kama unafikiri kwamba mimi ni sababu, hebu nenda kakae na mama yako vizuri uongee naye. Na sidhani kama anaweza kujiua. Ungekuta ameshajiua siku nyingi tokea alivyokuwa kule gerezani. Mimi nakuelewa Flora. Unafikiri sikuelewi? Nakuelewa, lakini changamoto ni mama yetu. Anatoa wapi hivyo vitu vya kuongea namna hiyo? Unajua wakati mwingine namuona kama anafanya utani, lakini wakati mwingine namuona kama yuko serious. Hebu sikiliza nikwambie, hebu tuache kubishana. Kwa sababu haitosaidia kitu chochote wala haitojenga kitu chochote wala kuweza kuongeza kitu chochote katika maisha yetu sisi wala ya mama yetu. Hebu tukae jioni tuongee naye, tujue ana shida gani, ni nini kinachomsumbua huko kichwani mpaka anaongea maneno ya vile. Sasa nikuulize mdogo wangu Rosie, mimi nianze kukaa na mama naanza kumuuliza nini kinamsumbua katika akili yake? Unaona kwamba mimi ataniambia? Mimi najijua sio favorite daughter wake. Ni wewe. Wewe ndio ulitakiwa ukae na mamako umuulize. Mimi nitakusaidia tu, lakini sio kwamba eti mimi nikakae na kumuuliza na wangali unalijua kabisa mama majibu atakayonipatia. Yeye kama ameamua kuwa hivyo, mimi ni nani nipingane naye? Mimi ni nani nianze kutengua vitu ambavyo alivyoamua yeye? Eti ndugu yangu Aaron, siku zinavyoendelea mbele, nazidi kuamini maneno yako kwamba ni wakati wa muda tu. Hebu angalia mama, sasa hivi anaturuhusu hata tukae, tuzungumze, tuje nyumbani kwake bila wasiwasi wowote. Ananiruhusu mimi kuweza kufanya chochote ndani ya hii nyumba. Nadhani ninahitaji pia kuprove zaidi kwa mama kwamba mimi sio mtu mbaya kama anavyofikiria. Kwa sababu ameshanipa nafasi ya kuniamini, basi nadhani mapenzi yetu yataendelea kumea zaidi.
Tami, ni kama ulikuwa uniamini mpenzi wangu. Nilikwambia nitafanya jambo na ndicho nilichokifanya. Kila wakati unajua ukimwimbia mzazi wako kwamba nampenda huyu mwanamke, siwezi kuishi bila yeye, anaona aha, balaa gani hili? Lazima usimame ukinge kifua kwa yule mtu unayempenda. Huwezi kumwacha hata kama ni mzazi wako kuingilia maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku furaha ni ya kwangu mimi na wewe. Kama mimi na wewe tunapeana furaha, hicho ndo kikubwa katika maisha, hakuna kingine kikubwa zaidi ya hiko.
Na kuelewa Aaron, hicho ambacho unachokimaanisha. Lakini sio watu wote ambao huwa wanafikiria kama wewe unavyofikiria. Watu wengine wanaachaga wake zao wananyanyaswa na mama zao mpaka kupigwa. Lakini wewe umesimama kwa sababu kwa ajili yangu. Na sio tu kwa sababu eti unamvunjia heshima mama yako. Hapana, ni upendo uliokuwa nao juu yangu. Na kuahidi, sitokuvunjia heshima wewe wala mama yako. Nitakupenda kila wakati kwa sababu umeweza kusimama na mimi katika shida zangu.
Nikwambie mpenzi wangu, wala sio swala la kusimama. Mzazi anatakiwa aelewe. Unajua mimi ndo ambaye naishi na wewe, sio mzazi wangu anaishi na wewe. Hata kama yeye atakuwa katika pati ya familia yetu, lakini yeye anapaswa kuwa kama mshauri, sio mtu wa kudidimiza mapenzi yetu. Tami, mimi naelewa kwamba wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke mwenye nidhamu na ambaye unanipa furaha. Na kikubwa katika maisha ni yule anayekupatia furaha ya kweli. Ndicho tunachokitafuta. Maisha ni mafupi sana. Muda na wakati wowote hatujui ni siku ya nani itafika. Kinachotakiwa ni kufurahia ule wakati uliokuwa nao.
Oh, wewe ndio ambaye umeletwa. Umeletwa uje ufanye kazi humu ndani. Ufanye kazi kweli kweli. Sio umekuja kulala wala kukaa hapa.
Na sio unaposikia milango inafunguliwa unashtuka. Unachotakiwa ni kufanya kazi. Hujaja kulala wala kukaa hapa. Tambua kwamba kazi zote za huku ndani zinakusubiri. Nilikuwa nasubiri nione sura ya huyo mtu ambaye anaajiriwa huku ndani. Nione namna ilivyo. Kuna kazi na sio za kitoto. Unamwona yule mwanamke? Hana chochote anachokifanya. Atakusubiria wewe uweze kumfanyia kila kitu.
Kwani madamu, tatizo lako wewe ni nini? Mimi ndio niliyeletwa nije nifanye kazi huku ndani, na nimekubali kwa moyo mmoja kuja kufanya kazi huku ndani. Huyo mama unayesema kwamba analelewa kama mtoto, wewe huoni kwamba hali yake? Kwa nini asilelewe kama mtoto? Sijui wewe ni nani, lakini mimi bosi wangu ameniambia nifanye kazi kwa uhuru na nikipitia changamoto yote niende nikamwambie. Sasa sijui wewe unaniambia hivyo ili kwa maana gani? Ah, wewe ndo yule mtoto wa kambo, ndo unataka sasa kunitishia ili niondoke? Siondoki.
Sikiliza nikwambie wewe, mimi sio mtoto wa kambo. Mimi huyu anayeishi hapa ni baba yangu, baba yangu mzazi. Wewe nani? Fanya kazi. Sasa wewe nani wa kuniambia mimi mtoto wa kambo? Wa nani? Mama yangu alishafariki. Unanielewa vizuri? Katika akili yangu mama yangu hayupo. Kwa hiyo usijichanganye katika anga zangu. Usijidai kwamba unanijua maisha. Hicho ulichoambiwa kifute katika akili yako, kwa sababu naweza nikafanya ukafukuzwa kazi hata sasa hivi. Yaani hiki kidada bwana, unavyojidai, yaani ndo mara ya kwanza mimi nakuona. Badala hata usalimie vizuri, hata kusalimia usalimii, unaanza kukaa hapa na kunitisha. Unafikiri mimi naogopa? Ngoja nikwambie, naitwa Zubeda, napigana ngumi ngumi. Hunijui vizuri wewe. Kaa mbali na mimi, nakwambia tena. Nitamwita madamu nimwambie vitu unavyokuja kuvifanya. Lione kwanza likubwa, lakini akili halina. Nenda huko, hata we mwenyewe unatakiwa ufanye kazi, sio mimi tu nifanye kazi. Na nitamwambia madamu, wewe unafanya mchezo, yaani unamtishia mgeni. Unijui kwamba mimi nimechanganyikiwa wewe. Hiki kichwa changu ni mpaka unganishe nyaya za umeme ziweze kuweza kukutana ndo mawasiliano yaweze kushika. Usinichezee.
Hivi Farida, una matatizo gani wewe? Unafichaje pesa? Yaani shilingi 500 ya kuweza kununua kamboga hapo tukaweza kula ugali, unaona ni uchungu kuweza kukatoa. Hata kama ndio unafanya kazi ngumu unatafuta. Lakini mimi James ni nani? Si baba yako. Hata kama sio baba yako mzazi, lakini ni baba unayenijua. Mimi sijui hata mama yako aliokota wapi mtoto wa namna hiyo. Sijui alizaa na ule mwenyekiti wa kijiji, sijui alizaa hata na nani. Maanake wewe unaonekana kabisa sio mtoto wangu. Huwezi kuwa na roho ngumu hivyo. Uko tayari kumtesa baba yako hata kula usiweze. Yaani mzee, unajua wewe unanichanganya. Kuna mtoto mdogo hapa. Kuna mtoto ambaye wa kutafutiwa chakula hapa. Mzee, wewe umezeeka. Unatembelea mkongojo sasa. Sikiliza nikwambie mzee. Mimi kama naweza kufanya kazi ngumu nikaweza kupata 200 300, hata wewe pia unaweza. Imefika kipindi huku nyumbani kila mtu aweze kujitegemea katika chakula. Sio Farida hivi Farida vile. Nakubali mimi siwezi kuwa mtoto wako kwa sababu mawazo yangu mimi na wewe hayawezi kuendana. Sema tu umenilea. Na mama angekuwepo sasa hivi hai, ingebidi anieleze baba yangu mimi ni nani, maanake sio wewe. Yaani kweli unafikia kumtukana baba yako kwa sababu ya chakula? Chakula ambacho unaenda chooni na kwenda kujisaidia na kila kitu kinaisha. Unamtukana baba yako. Sikiliza nikwambie wewe Farida, hayo laana unayoitafuta, laana unayoitafuta itakuwa ni kubwa sana katika maisha yako. Unafanya kazi ngumu. Wewe ni mtoto wa kiume nje, labda huko ndani, hata ndani kwenyewe sijui kama utakuwa ni mtoto wa kike. Kila mahali umekaa, labda kwenye sitaki mimi nianze kutukana hapa. Yaani unaleta upumbavu kabisa hapa nyumbani. Kama hutaki kutoa hela basi hapa. Hivi mzee, unakumbuka kitu nilichokuambia? Hapa nitakaa na hakuna yoyote wa kunifukuza. Nitaondoka pindi nitakapoamua mwenyewe, lakini sio nyie kwa kwenda kunilazimisha kwamba niondoke. Sio wewe wala sio Zuena. Na mkifanya mchezo mzee, nitatembeza vitasa huku nyumbani mpaka kila mtu atachanganyikiwa. Mzee, nadhani unanijua kwa sababu nimechoka mimi kuweza kuwahudumia watu wazima kabisa. Wewe ni baba yangu, lakini sio mzee. Nenda kafanye kazi. Unakaa kwenye kijiwe cha kahawa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unashindwa kufanya kazi hata moja. Ndio maana mama yangu alikufa mapema.
Yaani unamtangazia mwenyekiti wa kijiji huko unakoenda kwamba mwenyekiti wa kijiji hiki ni mlaghai, anakula pesa za watu, za wananchi, anakula pesa za serikali. Unawezaje kufungua mdomo na kuweza kutangaza jambo la namna hiyo? Unajua ni jambo kubwa sana unambambikizia mwenyekiti. Eti Rehema, unamkosea adabu mwenyekiti. Kwa nini unafanya vitu vya hovyo? Eh? Huwezi kumwongelea mwenyekiti wako kwa mazuri mpaka umwongelee kwa mabaya. Nimesikia hayo na nikasema utapatiwa adhabu kama mwanakijiji asiyekuwa na nidhamu.
Eti nitapatiwa adhabu. Nimeogopa, ninaogopa sana kuweza kupatiwa hiyo adhabu na mwenyekiti. Tena ni mlaghai, muongo mkubwa wewe, mnafiki, mzandiki. Nakwambia na mimi nitashirikiana na hao wanawake kuweza kukutoa katika hiko kiti. Inakuja miradi mingapi hapa? Yote unaweka tumboni. Tumbo lako linatangulia tu mbele. Sisi wengine matumbo yetu ni kusinyana, bado unachukua kodi nyingi ambazo hata serikali haijakutuma. Na bado nasema nitatangaza kijiji kwa kijiji kama itawezekana hata mimi kutembea.
Uliona hiyo mikopo iliyokuja? Uliona ama unaiona mikopo katika ndoto zako? Unaenda kumwambia kila mtu kwamba kuna serikali ilituma pesa. Ilo fungu wewe ulikuwa mwenyekiti wa kijiji ama msaidizi wake? Sikiliza nikwambie Rehema, kitakacho kufanya ukaishi hapa kijijini kwa amani ni wewe kuweza kufuatilia mambo yako na kuachana na mambo haya ya serikali, kwa sababu ni mambo yasiyokuhusu hata kidogo. Hupaswi kufanya chochote katika haya mambo ya serikali. Nadhani umenielewa.
Nadhani hujanijua vizuri Rehema ni mtu wa namna gani. Hivi hujatokaga kunitishia? Hayo matishio aliwahi kufanya kazi sehemu yoyote? Damian, wewe ni mlaghai, muongo, mwizi. Na ndivyo nitakavyosema mpaka mwisho. Na kama unaona kama naongopa, simama katika nafasi yako ya wenyekiti vizuri, alafu uangalie. Tutakung'oa pale na utachakaa mpaka ndevu, kwa sababu chakula utakuwa huna. Utaniangalia hivi Rehema yule, na huna chochote cha kunifanya.
Kuna haja gani ya kuendeleza mgomo? Mimi niko tayari kuweza kukupa mkopo wa biashara ili uache hivi vikundi vya kina mama kuanza kuambiambia maneno. Niko tayari mwenyekiti, nimejishusha chini. Eti Rehema,
Toka nyumbani kwangu sasa hivi, toka mpaka niweze kutimiza kile ambacho nilichokipanga. Huwezi kunilaghai mimi. Na hiyo sauti nimerekodi. Haya, nenda.
eti unasema sauti ume. Sikiliza nikwambie Rehema, tunaweza kumalizana.
Hivi una matatizo gani Kanaga? Si nilikwambia ulale hapo kitandani binti yako akukute kama kweli unaumwa? Eh? Mimi nilichokuwa nataka ni pesa tu. Sasa mbona umeenda kuharibu? Yaani tumekaa tumepanga vizuri. Umekuja umekaa hapa kwenye kiti. Binti yako amekuuliza kama unaumwa. Umemjibu kwamba hauna ugonjwa wowote. Sasa maana yake ni nini? Eti Kanaga? Maana yake ni nini? Mbona sikuelewi? Tunapanga jambo moja unafanya jambo jingine. Mbona wanaume wengine jamani mnakuwa hamna huruma? Huko kwenye kikoba mimi napeleka kitu gani sasa? Una hela kunipa unipe?
Hivi nikuulize Maga, hata wakati mmoja kweli ulishawahi kumfikiria binti yako? Unamtesa yule mtoto kila wakati. Kwanza ulimuuza kwa mwanaume ambaye huyo mwanaume ulinilazimisha tu kuwa sehemu ya ujinga wako. Unafikiri mpaka sasa hivi mimi nitakuwa sehemu ya upuuzi wako? Eti hivyo vikoba ulivyoenda kuingia huna pesa yoyote ya kulipa, unakaa unamtishia binti yako mwenyewe. Unajua ni kwa kiasi gani umemweka mbali binti yangu na hii nyumba eh? Bado unataka niendelee kudanganya?
Jamani, jamani. Huyu mwanaume yukoje? Eh? Wewe unajua hivi unaelewa kitu gani ambacho umenipitisha jamani? Mimi ni mwanaume gani huyu nimekuja kutembea naye? Mtu na mke wake huwa wanaongea lugha moja. Yeye ana pesa ambazo amemwachia mume wake, tena za kutosha kabisa. Sisi tunaishi maisha gani? Eh? Hata kama ndio anatuhudumia, lakini bado hajatupa pesa za kutosha. Mbona ulioni hilo? Hivyo vikoba vitatusaidia. Wewe unafikiri havitatusaidia pindi tukihitaji mkopo hapa?
Huna haja ya kucheza kitu ambacho ama kuweka pesa sehemu ambayo unajua huna mwendelezo wala huna kipato cha kukuingizia. Unasema nini? Ni nani mwingine anayetutunza hapa zaidi ya Helen? Helen analeta hela ya matumizi kila mwisho wa mwezi hapa, ananunua umeme, analipia kingamuzi, Analipia maji. Una shida gani wewe mpaka useme sasa hivyo vikoba vitatuingizia? Na sijawahi kuona faida yake. Mimi nasema nimefika mwisho. Habari za kumtesa mtoto wangu, kwanza sio jukumu lake la kuweza kututunza. Tulitakiwa tutafute pesa ili uzeeni tuweze kula vizuri, na hata hivyo hujazeeka sana.